Shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema isiyo ya kawaida kujifunza jambo ambalo litatusaidia. Na jambo la leo tunalotaka tujifunze kwa uwezo wa nguvu za Mungu ni unapoona haya saba, ndipo jua Yesu Kristo ataanza kukutumia, lakini pia ataonekana kwa viwango vikubwa kwenye maisha yako. Inawezekana kila siku unalala makanisani, unakesha makanisani, umeomba sana, umeombewa sana, mikono imewekwa juu yako mpaka nywele za utosini zimeanza kutoka, au nywele za juu pale kisogoni zimeanza kutoka. Sasa maisha ya hivyo, ina maana utajikuta unapoteza muda, nguvu, fedha, wakati wako. Kwa sababu kuna wengine leo wametoa sadaka nyingi wakihisi watakombolewa, mpaka leo hawajapata ukombozi. Kuna wengine wameombewa hadi na watumishi ambao wanasema kwamba walishuka kutoka mbinguni, lakini hakuna chochote. Kuna wengine kabisa wameona kabisa, wamesikia sauti kwamba umekombolewa, lakini hakuna kilichoendelea. Yote ni kwa sababu gani? Kuna haya mambo saba ukiwa bado umeyashikilia, ina maana unajichelewesha. Ukiacha leo, Yesu ataanza kujifunua mzima mzima, na hapo ndipo hutosumbuka tena kuombewa, bali Yesu mwenyewe atakuwa anakuombea na kukuponya mwenyewe. Cha kwanza, acha kutenda dhambi, acha uovu. You are a wicked, you are a sinner. Wewe ni mzinzi, wewe ni shoga, wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, mbea, mlawiti, unayefanya mambo machafu, unayejihusisha kwenye mambo machafu. Kusoma kitabu cha Zaburi 1:1-6 anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kupita barazani pa wenye mazaa, wala kuambia, bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, na sheria yake Mungu huitafakari usiku na mchana. Mtu yule anayetafakari sheria ya Bwana usiku na mchana anafananishwa kama mtu aliyepandwa, mti uliopandwa karibu na chemichemi za maji, unaozaa matunda yake kwa majira yake, na kila alifanyalo mtu yule litafanikiwa. Lakini yule asiye haki, ina maana ataishia pabaya. Lakini Isaya 59:1-2, yeye mwenyewe Mungu anaweka wazi, anakwambia mkono wake haukupunguka ili ukuokoe, wala sikio lake si zito lisikusaidie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa lazima tujifunze kuacha maovu, kuacha mambo machafu yanayotutenga na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Lakini pia tukisoma Kumbukumbu la Torati 10, tunaona pale mstari wa 18, 10, 11, anakwambia ukiwa mlozi, ukiwa mchawi, ukiwa mganga, ukiwa mshirikina, ukiwa mtu anayefanya vitu vya ovyo kwenye maisha yako, ina maana moja kwa moja umeshajiunganisha na shetani, na hapo ndipo uharibifu utakapoanzia na maisha yako kuanza kusumbuliwa na wachawi na waganga na washirikina. Kwa wengi mateso tunayapata, vikwazo tunavipata, watu wa giza wanakuwa na access kwenye maisha yetu. Si kwa sababu Mungu hatupendi, si kwa sababu Mungu hawezi akatusaidia, si kwa sababu Mungu hawezi akatuokoa, ila tunapotenda dhambi, na maana tumeweka ukuta wetu, ukuta kwake yeye. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Yesu Kristo ya rehema, unahitaji kurehemu, unahitaji kuomba toba, unahitaji kuomba msamaha ili damu ile ya Yesu Kristo iweze kukutetea, maana unakuwa moja kwa moja uko nje ya haki ya Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili, usiyemwamini Yesu Kristo, anza kuliamini jina lake, anza kumwamini yeye, anza kumwamini Roho Mtakatifu, anza kumwamini Baba wa mbinguni, anza kuishi maisha ya imani. Imani ni nini? Waibrania 11:1 ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inakuja kwa kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo, na neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia. Lakini pia lazima tufikie hatua tujue pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Kitabu kile cha Waebrania 11:6. Maisha ya mwanadamu yeyote asiyeishi na uhakika kwamba Mungu anaweza kumponya, anaweza kukubariki, anaweza kufanikisha, anaweza kuokoa. Ukiwa huna imani hiyo, ina maana wewe ni mtumwa ambaye bado unaishi maisha ambayo baadaye utakuja kuanza kujuta. Lakini unapoanza kumwamini Mungu kabisa na kutembea katika ushindi, ina maana Mungu atakuwa upande wako na ataweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, asiyetembea na nguvu za Roho Mtakatifu.
Jitahidi kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Jitahidi kumtafuta Roho Mtakatifu. Jitahidi kupenda Roho Mtakatifu, kuomba katika Roho, kuomba katika kunena kwa lugha, ili Roho Mtakatifu akushukie. Kumbuka Roho Mtakatifu ndo msaada pekee wa kuweza kututengenezea connection na mbingu, kutuombea, kutufundisha, kutuelekeza, kutufariji, lakini pia kutuponya pale tunapopitia majanga hapa duniani. Sasa kitu cha nne, lazima usiye na hofu na mashaka. Una hofu na mashaka. Ukiwa na hofu, mashaka, wasiwasi, huko tunasema ni kutoamini. Tunaona kwenye kitabu cha Joshua 1:1 mpaka ile mstari wa 9, tunaona Mungu anamwambia usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Ina maana nitakuokoa, nitakufanikisha na nitakustawisha. Usiogope, maana mimi nitakusaidia. Kwa hiyo tukiwa hatuogopi, Mungu anatusaidia. Ndio maana tunamuona Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 23, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe kinafurika. Lazima ujue maadui wapo, lazima ujue maadui watakufuatilia, na maadui wakiwepo kwenye maisha yako, wanaopambana kukuangusha, jua wanazidi kukuinua, jua wanazidi kukufanikisha, jua wanazidi kukufanya uwe ni moto ulao, kama Yesu anavyokujaza nguvu ya kuwashinda na kuangamiza maadui. Lakini pia 5, asiyesamehe na kusahau. Ukiwa ni mtu ambaye hasamehi, hasahau, uko hatarini ya kuharibiwa maisha, upo hatarini ya kuteswa na watu wa giza, uko hatarini ya kukosa mwelekeo na msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka Mungu anawasaidia watu wanaosamehe. Unaposamehe unasamehewa. Maandiko yameweka wazi, Mathayo sura ile ya 6, soma mstari ule wa 14 mpaka 15, anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini tusipowasamehe wao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe. Kwa hiyo kama unataka usamehewe, kama unahitaji uone mkono wa Bwana, kama unahitaji nguvu ya Mungu itembee na wewe, jifunze kusamehe, jifunze kusahau, jifunze kuachilia na kusonga mbele katika neema ya Kristo ya msamaha. Lakini kitu cha 6, anayewaombea mabaya wengine. Nataka nikuulize wewe, maadui zako unaombea nini? Unataka wafe au unaombea baraka? Unataka waangamie au unataka waokolewe na wao wamjue Mungu na wakumtegemea? Kwa hiyo unapoona kwenye maisha yako, humtegemei Mungu aliye hai, utembei katika njia zake, uishi katika mapenzi yake, ina maana ni hatari. Kumbuka Yesu mwenyewe ameweka wazi kwenye kitabu cha Mathayo ile 5 mstari wa 44, akawaambiaje? Tuwapende na kuwaombea maadui. Kumbuka maadui, kwa nini tuwaombee? Kwa sababu tunapowaombea sisi, zile baraka na maombi yanaturudia sisi. Kumbuka kila mmoja apandacho ndicho anachovuna, anayeviringisha jiwe ndo linamponda yeye. Kwa hiyo ukiwaombea mabaya, mabaya hatokata kwenye nyumba yako. Lakini ukiwaombea mema, ina maana mema hayataondoka. Na wao yale wanayokuombea, ina maana Mungu atabadilisha, kwa sababu ataona wewe ni mwenye haki na hutakii wengine mabaya. Maana maandiko anasema kisasi ni cha Bwana. Kwa kama umehukumu kwa muda mrefu, umeishi maisha ya kuwaombea mabaya maadui kwa muda mrefu, ni wakati wako sasa wa kuanza kuomba rehema na kutubu na kumwambia Mungu nisamehe, na kuanza kuwaombea maadui zako mema, ili Mungu awaadhibu kwa matendo yao ya kishetani. Lakini 7, usiyesoma neno huombi wala hufungi. Yesu anawaambia wanafunzi wake hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Lakini mamilioni ya watu hatuombi, mamilioni ya watu tunasinzia sinzia, hatusomi neno. Yaani Biblia tangu tuzaliwe tuna miaka 40, miaka 50, miaka 60, tunaenda kufa, hata neno la Mungu hatulijui. Sasa ni Mungu yupi unayemtafuta na wakati Mungu amejifunua kwenye neno lake? Maandiko yanasema kwamba yule anayetembea kwenye neno langu likawa taa yake, ya maana yule mtu ndiye nimpendaye mimi. Anayezishika sheria zangu akafata maagizo yangu, na sheria na maagizo na ahadi za Mungu vinapatikana kwenye Biblia.
Jifunze kusoma Biblia bila kujali wewe ni Muislamu ni Mkristo. Tafuta Biblia, anza kusoma, alafu utaona ufunuo mkubwa na Mungu atakulinda. Kumbuka neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Neno la Mungu ni upanga. Hakuna mchawi utamshinda bila neno. Hakuna mganga utamshinda bila neno. Hakuna ugonjwa utaushinda bila neno. Mungu hulituma neno lake ili liwaponye, liwafungue, liwabariki watu. Soma kitabu cha Zaburi 109 mstari wa 20. Maisha yako bila neno ni kama kipofu anayetembea njia panda na amefumba macho. Lakini kama hauombi na kufunga, rafiki, mapepo huwezi ukayashinda, giza huwezi ukayashinda, wachawi huwezi ukawashinda. Leo badilika rafiki yangu, usiishi maisha ya kutegemea tu kuwekewa mikono na kuombewa. Mikono na kuombewa ni kama kupuliza perfume, lakini kuomba we mwenyewe na kufunga na kuacha mabaya ni kuoga. Yesu anahitaji uanze kumjua Mungu, uanze kutembea, kwa sababu kile unachokitafuta kwa mtumishi na wewe Mungu yule yule hayupo na anaweza kusaidia. Lakini yule anayemtafuta kwa bidii ndiye atakayemuona. Lakini wengi ni wazembe, wengi hatutaki kujituma, wengi hatutaki kupambana, wengi tunataka tutafuniwe. Ndio maana maisha ya watu wengi hata mbali na kuombewa yanazidi kuwa magumu. Lakini Mungu amenipa neema nikufundishe, nikusaidie, lakini nikuongoze katika njia ambayo utapata ukombozi wa milele na uache kuteseka hapa duniani. Kumbuka, hujaumbwa kuwa ni chakula cha wachawi duniani. Hujaumbwa kuwa ni makapi duniani. Hujaumbwa kuwa ni gari bovu la kupelekwa na kila adui na wachawi, waganga, washirikina. Umekuja hapa duniani umtukuze Mungu, ufanikiwe, uwe nyota, na mwisho wa mwisho upae mbinguni Kristo. Na Mungu amenipa neema nikufundishe hayo ili mbingu ione Kristo, utajiri upate hapa duniani kirahisi, lakini pia wachawi wote waangamie mbele yako kirahisi. Usiache kunitafuta, usiache kutafuta vitabu vyangu, usiache kunitafuta ili nikupe maelekezo ya kiroho na Mungu akusaidie zaidi. Yesu anakupenda mno, Mungu anakupenda mno, Bwana wetu amekupenda, ndio maana amenituma kama mtumwa wake ili nikupe habari njema, habari za Bwana Yesu Kristo. Nawapenda mno. Thank you for watching.